Bora hata nilivyokuona ndugu yangu. Mama kwema?
Salama kwema.
Salama, shikamoo. Nilikuwa naomba tuongee.
Hivi Sabrina, si nimeshakwambia mimi sitaki habari za kwa mganga wako? Eh? Nimekwambia siendi kwa mganga wako, sitaki. Mbona hutaki kunielewa wewe?
Sawa. Mimi nimetoka kwa Seunga. Amenipa habari njema sana. Ameniambia ataitisha kikao na waganga wenzie kuhusiana na kupambana na Tashi. Na pia ili kila aina mtoto alopotea aweze kupatikana na akiwemo mtoto wako.
Seunga?
Ndiyo, ni Seunga.
Hilo jina sio geni kwangu.
Inawezekana sana. Kwa taarifa niliyokuletea ni hiyo.
Haya, nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo Abu Haimani. Najua kabisa kama mimi nimekosea, sawa. Na kosa langu pia mimi nalijua. Lakini sikumrudisha Tashi mimi kwa faida ya mtu mwingine au hajazuru watu. Nimemleta Tashi mimi kwa faida yangu mimi. Lakini matokeo yake imekuwa ndivyo sivyo. Angalia sasa. Yaani hata mimi imani yangu sasa imekuwa ni mbaya, naishi vibaya na watu. Wenzangu wote mimi hata hawaelewani na mimi. Nimekuita hapa kwa sababu wewe ndio msaada wangu mkubwa. Naomba unisaidie.
Kwanza pole sana. Pole sana kwa mkasa uliokukuta, na kwa sababu umelijua kosa lako na umekuja kwangu kwa ajili nikupatie msaada wa ushauri na masala mengine. Lakini kumbuka kwamba hapa mtaani watabibu siko peke yangu, tuko watabibu wengi, akiwepo mzee Maarufu. Kwa sababu na mimi ni mtabibu, nitamfuata mzee Maarufu ili tulijadili jambo hili ili tuweze kukusaidia huyu Tasha aondoke, kwa sababu anaathiri watu vibaya mno. Hata mimi huwa moyo wangu napata shida sana, kwa sababu kuna watu wanakuja ofisini kwangu, wanakuja kunieleza jambo kama hili kwamba wanaathirika kupitia kiumbe hichi, na wanasema kwamba aliyomleta kiumbe huyu ni wewe. Na kwa sababu umekuja kwangu umekiri kwamba umeleta na hukuleta kwa ajili ya jambo jingine, tutakaa na mzee Maarufu, tutashauriana jinsi ya kukiondoa kiumbe hichi.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa msaada wako. Lakini pia mzee Maarufu ataelewa kweli? Atanielewa mimi kweli?
Suala la mzee Maarufu niachie mimi. Mimi na mzee Maarufu tunaelewana sana. Hata katika majambo yake mzee Maarufu anakuja kwangu, ninamshauri, ninampa njia za kupita. Kwa hiyo hata mimi nikimpelekea la kwangu, basi hawezi kunitupa mkono.
Asante. Nashukuru sana. Na nitashukuru pia kama jambo likiisha kabisa. Kwa sababu mimi sina amani. Yaani naishi kwa kweli, yani mpaka najikuta sijui, yani sijui mimi najikuta kama mjinga fulani, nimekosea. Mimi nimekosea jamani, naombeni tu nisamehewe kwa kweli.
Hilo ni jambo dogo sana. Vitu vingi vilikuja vikawa vinaathiri watu. Sisi kama waganga, watabibu, tuliviondoa. Tulimwomba Mungu akaviondoa. Na hili ni dogo sana. Usiwe na wasiwasi. Niachie mimi.
Nitaenda kuongea na mzee Maarufu, tutashirikiana kwa pamoja ili jambo liondoke, kwa sababu linaathiri watu, linaathiri jamii. Jamii ikiathirika ni tatizo. Tashi ni kiumbe kidogo sana hichi, kitaondoka tu. Kubwa kuwa na amani.
Nashukuru.
Mbona watu mimi kama nawajua jua hivi? Yaani ni machizi fulani, wakimtongoza mtu wanamtongoza wote kwa pamoja.
Ndio wao hata mimi mwenyewe pia walinitongoza. Lakini kati yao wawili, mmoja ndio aliniambia kwamba atanisaidia. Ndio nikampa ile dawa. Mwisho siku ndo mpaka amenikuta haya ananikuta.
Achana nao, machizi tu wale. Hawana lolote.
Hivi hao watu ni akina nani?
Seunga, nimekuja kwako na lengo la kuja kwako ni kuhusiana na kile kiumbe Tashi. Alikuja mama Chamno akanielezea kwamba anajuta kwa kitendo ambacho alichokifanya. Alimchukua Tashi kwa niaba ya mafanikio yake, lakini haikuwa hivyo, na akaniomba ushauri pia nimsaidie. Nikamkubalia, lakini nikamwambia kwamba mimi kama mimi sitoweza peke yangu, sababu katika mtaa wetu watabibu tuko wengi. Nikamwambia kuna mzee Maarufu, lakini nilipokwenda kwa mzee Maarufu kumweleza, yeye hakusita, sababu mimi na mzee Maarufu hatuharibiani, la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Nilipomueleza hakubisha juu ya hili, lakini akasema kwamba nikujie wewe kwa sababu wewe ndiyo uliochaguliwa. Kaambia inatakikana tukutane kwa pamoja. Akasema kwamba tunaozungumzia ni yale yale, we nenda ukamueleze. Baada ya kumueleza yeye atatoa jibu. Kaambia sawa, mimi haina shaka nitaenda nitamuelezea. Kwa hiyo nimekuja kwa jambo hilo. Hichi kiumbe Tashi kinasumbua watu, na sisi tukiwa kama watabibu ni jukumu letu kukiangamizi kiumbe hichi, lakini kabineti ya waganga wote wamekuchagua wewe ili uweze kulitekeleza hili.
Na wanatokea wapi?
Hao watu wamesema wanakuja kupambana na Tashi, lakini mpaka leo sijaona wafanye chochote vile kuhusu masuala ya Tashi. Wanaonekana sio watu wa hapa, wanatokea mashariki ya mbali. Yaani hata sielewi.
Yaani dada, ukiwaona, yaani hata wewe mwenyewe utaamini. Yaani hawaeleweki, ni machizi machizi fulani hivi.
Yaani hapo mimi ninavyoona kikubwa ni kupambana tu. Mzi anakwambia kama unalijua la mbele, mimi nalijua la nyuma. Na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kumuomba Mungu tu, yote yataisha.
Seunga, naomba unisamehe. Najua kosa langu. Najua mimi nimekosea. Naomba nisamehewe. Na pia niko radhi kwa chochote kile, kwa sababu nimeambiwa kunatakiwa nitoe damu yangu ndio hili swala liweze kutimia au kufanyika. Mimi niko radhi. Niko radhi kabisa mimi nitoe damu yangu. Ila Seunga ndugu yangu, naomba unisamehe. Ni kosa ambalo mimi nimelikosea, lakini vitu vingine mimi nakuwa mtu unakuwa hujui huko mbele inatokea nini. Kwa nimejua kosa langu jamani. Naombeni tu mnisamehe. Seunga, naomba nisamehe.
Mama Chamno, mimi naweza kusema kwamba nimekusamehe kwa sababu wewe mwenyewe umetambua na umegundua ni wapi ulipokosea. Mimi nimeshakusamehe. Ila nafikiri katika hayo yote uliyoyafanya kuna kitu utakuwa umejifunza. Umenielewa eh? She, mimi nimemsamehe kutoka moyoni kwa sababu yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Inawezekana hata mimi nikaja nikateleza. Naweza pia nikaomba msamaha na nikasamehewa. Ila tu mimi ninachoomba tuungane, tushikamane wote kwa pamoja, ili mradi tujue ni jinsi gani tunavyomtokomeza huyu Tashi. Mama Chamno, nimekusamehe kutoka kwenye moyo wangu. Kama mwenyewe umejua kosa lako, mimi ni nani sasa mpaka niseme kwamba siwezi kukusamehe? Ila naomba tubadilike, tukae kwenye msimamo letu liwe hili, ili tufikie malengo yetu. Kama tutashindwa kuwa pamoja, hatutafikia malengo na matatizo yatazidi kuwa yanapandana. Linatoka la Tashi litazuka la nani mwisho wa siku hakuna utakachokuwa tunakifanya. Naomba tuwe kitu kimoja.
Nashukuru sana. Asanteni. Asante sana Seunga. Ndugu zangu, waganga wenzangu, nimejifunza. Nikifanya kitu basi nitawashirikisha. Nisifanye peke yangu. Nitaomba ushauri na pia naomba wenzangu wote tuwe hivi, tushikane. Mimi mnisamee, niliteleza kama binadamu. Naombeni mnisamee ndugu zangu, tuungane kama zamani. Sitofanya tena hivyo. Tuungane kumtokomeza huyu kiumbe.
Mama Chamno, sasa ndo tunaianza kazi. Nenda kalete kile kinu.
Sawa.
Ni mkulu hego. Gwema gwema mwanangu amie unosaini mkulu ego. Na gwema gwema mwanangu amie unosaini mkulu hego. Hego. Nina imani mtafanikiwa, ila kuna vitu nimekuletea. Gwema gwema mwanangu amie unosaini mkulu ego. Gwema gwema mwanangu amie unosaini mkulu ego. Gwema gwema mwanangu amie unosaini mkulu ego. Gwema gwema mwanangu amie uno mzigo ni mkulu ego. Hii ni nafsi ndogo ya Tashi na hii ni damu yake. Kama nilivyokuambia, inahitajika damu ya Mama Chamno. Ukiichukua hii damu ya Tashi ukachanganya kwenye kile kinu pamoja na damu ya Mama Chamno, Tashi atakuja. Gwema gwema mwanangu amie unozaini mkulu ego.
Gwema gwema mwanangu mie uno saini mkulu wego. Gwema gwema mwanangu mie uno saini mkulu wego. Na gwema gwema mwanangu mie uno saini mkulu ego. Gwema gwema mwanangu mie uno saini mkulu ego. Gwema gwema mwanangu.
Kamata hichi kisu. Sasa na kitu nataka nikwambie.
Ndio mkuu.
Baada ya kazi hii,
Ndio mkuu.
nataka tummalize mzee Ramadhani.